Karibu Tuzo Online.
Mambo vipi ndugu?
Salama kabisa.
Kwanza weekend imeendaje?
Weekend ni ngumu.
Mtu wa ibada sana wewe, unajua
Weekend ni ngumu. Lakini hakuna namna. Khairi min Allah, shari min Allah. Kila jambo ambalo mtokea mwanadamu basi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameshalipanga. Lakini ukizungumzia weekend, weekend haiko sawa sawa.
KISUGU, mimi sitaki kuzungumza sana. Shida ni nini pale Simba? Kwa sababu kwenye historia nadhani wewe ni mtu wa mpira na umecheza mpira, haijatokea kufungwa na Azam mara mbili mfululizo, yani kwa maana kwenye ligi, yani mechi zikaongozana mkawa mnapoteza. Of course huwa mnapoteza, lakini sio mara mbili mechi zinakuwa zinaongozana. Shida ni nini?
Mabara, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unapokwenda kuchezwa kwenye dimba, kila mmoja ambaye mtu wa football akiamua kufuatilia basi ni mchezo ambao unaonekana. Naamini inawezekana ukaamini umeuliza swali gumu sana, lakini mimi na imani kwamba wewe umekwenda kuuliza maswali jepesi mno. Shida ya Simba ni wachezaji wa Simba.
Clear. Ni wachezaji.
Liko wazi. Liko wazi. Na moja ya shida tumeitengeneza sisi mashabiki. Tumeitengeneza sisi wanachama kwa kuamini kwamba wachezaji wa Simba hawana shida yoyote ndani ya Simba. Tunaamini Simba kila kwenda kupoteza mchezo, aidha tutakwenda kwa mwalimu au tutakwenda kwa uongozi au tutakwenda kwa mashabiki ambao wanaongea sana kwenye media. Lakini ukweli uko hivi, 100% watu ambao wanaweza wakaleta tija furaha ndani ya timu ni wachezaji kwenye dakika 9. Huwa niliwahi kusemaga na leo nakumbuka nitasema, viongozi wanaweza wakafanya kila ambacho kinastahili kufanywa. Mashabiki wakasafiri kutoka Dar es Salaam wakaenda Zanzibar kwa wingi, wakaenda kushangilia na ngoma wakapiga, lakini mtu wa mwisho ambaye anaweza kukupatia wewe matokeo mazuri Mavara, ukiangalia spirit ya wachezaji wa Simba imeshuka, sio ile
Kwa maana timu nzima au ni baadhi.
99.9% spirit haipo. Yawezekana hili linafanyika kwa makusudi, kwa sababu wanajua mwisho wa siku sisi mshahara tutapata na sisi hatutaguswa na mashabiki wala wanachama wa Simba.
KISUGU, huyu ulishawahi kulizungumza kwenye mechi ambayo mlikuwa mmepoteza ile dhidi ya Azam kwamba wachezaji hawafanyi vilivyo ipasavyo. Kwa nini? Labda inawezekana ndani ya uongozi ndio kuna shida inayopelekea kwa wachezaji.
Mimi ninachoamini, hata wewe leo ukiwa na familia ikawa inasoma na unafanya kila ambacho kinachostahili kama mzazi, mwisho wa siku mzazi akaenda kuferi, nani aguswe? Kashaenda kuferi mwanafunzi, nani aguswe? Unalipa ada, unalipa school fees, nani aguswe? Wachezaji wa Simba. Mimi kama kuna uwezekano tuendeni tukafanye interview niwaulize, Simba inakosa matokeo, nani alaumiwe? Hawalipwi mshahara?
Labda mambo ya ndani si hatuwezi kuelewa.
Waseme. Na mimi nimeshawapa ofa, namba zangu wengi wanazo. Kama kuna shida mnadai semeni, mimi nitaenda kuwasemea. Niwaombe sana management ya Simba wafanye maamuzi magumu juu ya wachezaji wa Simba.
Unamaanisha nini KISUGU kusema hivyo?
Wana Simba tuko tayari kubaki na wachezaji wachache lakini wenye kujitoa na kuipambania Simba.
Unataka
Simba ni klabu bora barani Afrika.
kusema
Kwanza ukipewa heshima mkataba na Simba ni heshima kubwa. Nenda kaipambanie nembo ya Simba usiku na mchana ili wana Simba wapate kufurahi. Nina ushahidi. Klabu inolipa mshahara kwa wakati ni Simba Sports.
wewe umezipata
Ninazo risiti mpaka kuna muda nafika tarehe 18 mishahara washapewa. Tarehe 18 kuna muda mishahara washapewa. Kuna mwaka nilishuhudia mimi macho haya, wachezaji wa Simba wanafungwa wanalia.
Leo mchezaji wa Simba anafungwa na selfie kwa sababu anajua leo tarehe 10 mpaka tarehe 20 mshapata mshahara umi. Watu wako Zanzibar wameacha familia zao. Kuna kilomita ngapi watu wametembea juu ya bahari?
Kwa hiyo kuna namna wanafanya makusudi, ni quality ya wachezaji.
Simba tuna quality players. Mavara.
Kwa hiyo sio quality.
Leo nitakupa mfano. Tulikuwa na mchezaji anaitwa Chamalon Fondo ndani ya Simba.
Kumbuka ukuta ile.
Watu wakasema mchezaji huyu wa kawaida ndio mchezaji pekee aliyoitwa kwenye taifa la Cameroon kutoka kwenye bara la Afrika. Na anaanza. Kuna mchezaji anaitwa nani yule, Mohamed nani yule? Alikuwa anacheza midfield pale. Isa Babaka. Sasa hivi ndio mchezaji tegemezi wa JS Kabylie, anaanza. Simba tuna quality player. Ila wachezaji wa Simba wameamua kwa makusudi tupeleke maumivu kwa wana Simba.
Sasa kama wanalipwa kwa nini wagome? Kama hakuna shida wanasema wanalipwa mshahara na kila kitu wanapata. Kwa nini wacheze chini ya
Yawezekana ni huru kana tabia toka huko alikotokea.
kwenye hiyo vilabu ambavyo
Na ndio maana niseme jambo moja tu dogo. Tunapokwenda kusajili, yawezekana tukamuona mchezaji ana quality, tukaamini kwamba mchezaji huyu ana uwezo mkubwa kuja kuchezea Simba, lakini cha kubwa tuangalie na kalba kupambana.
Yaani akisubutu
Nikuthibitishie Mavara, Simba ile wachezaji wale wakiamua hahitaji hata kocha.
Hii Simba hii ya kina Mkwala hii.
Hii wakiamua hahitaji kocha. Mukwala ndio striker the Clans Uganda. Kata.
Sawa. Kwa hiyo sasa Kisugu, mwarobaini fanyaje sasa? Ni kwamba wafukuze lile
Kuna namna mbili. Kuna namna mbili.
namna gani? Wewe tuambie namna gani?
Namna ya kwanza, sisi mashabiki kama tuko tayari tuna uwezo wa kutibu ugonjwa, tuwaseme, tuwaambie.
Kwa mashabiki msipindishe maneno.
Leo tunaamini timu inakwenda kufungwa, sisi na management tu. Timu inakwenda kufungwa, sisi na makocha tu. It's not fair.
Tulikuwa tunazungumza kwamba makocha, uongozi, kufanya research sasa umeridhika.
Mavara. Leo Steven Barker aongea atakavyoongea. Nani anakwenda kutafutia point 3 kwenye pitch?
Wachezaji. Wachezaji ndio wanatakiwa watafute point tatu kwenye pitch.
Nani waambie wachezaji wa Simba? Na waheshimu na wapenda mno. Hiyo staili wanaoifanya sio. Waache.
Kwa serious sana leo Kisugu.
Waache. Waache. Players wa Simba, acheni. Naumiza wana Simba. Mimi nina ushahidi, kuna watu wanajitoa wanagombana na familia zao kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba.
Watu wanaacha familia zao zaidi ya siku 3 4 kwa ajili ya Simba. Wanapata faida gani kwenye Simba? Wewe kwa sababu unapata mshahara unakwenda una relax kwenye pichi.
Labda wanazidiwa
Na nani?
na wachezaji. Kwa mfano kama wachezaji wanazidiwa, inawezekana wakati mwingine quality ndio inayoamua. Wewe inawezekana kwa jicho lako unaona hapo quality.
Wewe unaamini Simba hana quality player? Simba ndio klabu ambayo iliyoongoza kutoa wachezaji wengi kwenye mashindano ya AFCON kwenda kwenye national team. Wewe unajua hilo?
Sawa.
Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu pekee iliyotoa mtu mgeni kwenye technical bench kwenda kuitumikia timu yake ya taifa. Unajua hilo? Tuna quality player brother.
Lakini ukimsikiliza kocha baada ya mechi amesema alikiri kwamba kuna kazi ya ziada kufanya kwa wachezaji.
Kwa mashabiki, kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi ninachosema? Kumbe hata mwalimu kasema, eh? Kasema shida nini?
Anasema kuna kazi ya ziada kwa
She, siku waje kwangu Mbagala mashabiki wa Simba na gari tani 2 tuchukue bakola tuende Taifa pale.
Mkafanyaje sasa Kisugu?
Tukifungwa tunawaambia tunawachapa kabisa, mtoke tuone kama utananiwa.
Nataka mwacharaze. Mnaanza na nani pale sasa Kisugu? Kisugu niliona jana.
Kuna miaka ya nyuma principle na maisha ya Simba na Yanga ilikuwa bakora. Na ndio maana wachezaji walikuwa wananyoka hawa.
Hivi Kisugu kipindi kile Yanga wanafukuza wachezaji wote ulikuwepo? Washafukuzaga wakatimua timua bwana.
Yes. Yanga walifukuza mara mbili.
Kumbuki ni miaka gani?
Walifukuza katika miaka ya 70 na walikuja kufukuza miaka na mbili, 2000 Nafikiri 2000 hivi wale Yanga Black Star ile wakaondoka wachezaji wengi, akabaki nakumbuka alibaki Jembe Malima, Bakari Malima Jembe Ulaya. Nakumbuka akaja kubaki Constantine Kimanda. Wakati huo golini alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Sadiki Kolokola.
Tuza kumbukumbu.
Ndio akaileta Yanga B ile. Wakamleta mtu mmoja tu Salvatus Polisi Ibrahim. Unakumbuka hiyo?
Mimi nakumbuka, mimi nimesimuliwa KISUGU.
Wakawaleta kina Anuari Awazi. Wakawaleta kina Omari Kapilima.
Sasa wao sio walisema kwa wachezaji walikuwa wanatuuma kwa akaamua timua. Kwa hiyo nyinyi mnataka mfanye maamuzi magumu.
Inshallah, mimi na imani Simba na management ya watu ambao wako makini. Na imani kwamba tunaumia, lakini tutakwenda kufanya maamuzi magumu.
Lakini nimekuuma sana.
Simba wanakwenda kufanya maamuzi magumu.
Una
Ila niwaambie wana Simba, tuwe wavumilivu katika hili pindi endapo management ya Simba itakapokwenda kufanya maamuzi magumu, kwa sababu naamini kuna wengine ni vipenzi vyetu vitaondoka ndani ya Simba. Dirisha hili dogo.
saizi Mangungu haguswi.
No comment.
Mangungu tumwache. Bodi ya wakurugenzi tuiache saizi.
No comment. No comment.
Jana niliona ndugu yako na rafiki yako sana Ali Kamwe, mdogo wako of course. Umemlea kijana wako. Alikuwa analia sana. Ni uchungu wa Simba umefunga kwa ajabu.
Uislamu unatufundisha, unasema alimnafikuna sarasa. Alama za mnafiki ngapi? Tatu.
Alikuwa analia, inaweza kama uchungu ile.
Sawa.
Ile lakini kidogo simeiona.
Yako mengi anamliza, mimi mdogo wangu siwezi kusema. Wewe unaweza kujua mtu yuko uwanjani analia kwa sababu ya mpira, lakini mtu akifikiria maisha aliyopitia huku nyuma analazimika alie. Na yale swali kamwe tu, hata ndugu yangu Chugo ashai kumkuta. Moja katika madereva wa pikipiki standard kabisa maeneo ya Posta hapa. Hususan hapa ndio ashai kumkuta. Unaweza ukamkuta sehemu analia, ukaamini kwamba kile anachokiona ndio analia, kumbe anakumbuka historia ya maisha ya nyuma yake na namna ambavyo kiza kilivyoingia, anakwenda kukaa peke yake katika eneo alikofikia, anaamua kufanyaje?
Kumbe ni kingine. Kwa hiyo kama alikuwa ali ile mechi, kuna mambo yake mengi.
Yawezekana nimesema. Wewe shida yako unataka kutengeneza mazingira, mimi siokote.
Wazee mmewakimbia bwana. Mmewakimbia.
Hivi kama tunakimbia, kuna muda mwingine tubadilishe basi sheria za mpira hizi, tukachukua sheria za ngumi tuzikope tuziweke.
Kwa hiyo au hapo iwaje KISUGU?
Unaweza kumfuata mtu uzito, kama wao tumewakimbia mshindi wa tatu, upo unatafuta uzito, wanashuka uzito.
KISUGU bwana. Kwa hiyo ngumi zile zinapigwa.
Nasema yani maana yangu mshindi wa tatu si yupo?
Yupo.
Kama sisi wameona tumewakimbia, basi wafanye zile sheria za ngumi, wapunguze uzito, washuke, tukutane.
Mkipige.
Na ndio maana ngogombea wanalia unafiki. Wao kama wako tayari wapunguze uzito, wakubali kushuka, tukutane kwenye mshindi wa tatu.
Unafiki. Wanasema walikuwa wanatafuta muende gombani, muende gombani.
Na ndio maana nikasema hivi, tumekimbia, tumebaki wapi?
Nyinyi si mmekimbia?
Zanzibar, si ndio?
Mbaki Zanzibar.
Wao sio wanatuhitaji sisi, washushe kilo,
Alafu
tukutane mshindi wa tatu.
ukishia kilo hapa nabii wamtoe Pacome.
Yani maana yangu kushusha kilo, wasiende finali. Wewe kumbe hujanielewa.
Ili mkipige.
Wao sio wanatulilia sisi. Wanatutulia sisi. Na ndio maana nikasema kanuni za ngumi, ukimwona mtu ana kilo 70 unaweza kupandisha, na ukimwona mtu ana kilo 50 unaweza kufanyaje? Kushusha. Wao kama tutamani sisi, washushe kilo tukutane chini, wapigwe leo na Singida Cup, tukapambana mshindi wa tatu.
Sasa kama Azam inatoa jasho mtawezaje?
Waje. Waje.
Watachoreni mabango atakomeka.
Waje. Wao sio wanalia. Kwani sisi tumetoka Zanzibar au tupo? Waje. Kama kuna ushindi wa tatu washuke tuwaombe.
Hivi ulienda Zanzibar?
Hapana, sikwenda.
Jana ungerudi mapema. Jana nikupigia simu kaniambia unaangalizia.
Sikwenda, nibaki nyumbani na familia. Nafikiri kwamba kila mmoja anajua sasa hivi bado mzee hayuko sawa sawa. Kwa hiyo kwamba zile safari ambazo na imani kwamba zinaweza zikakupa muda mrefu, sio vizuri kusafiri kwa sababu familia bado inabaki kuwa familia. Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii kuomba sana Watanzania waendelee kwenye dua na sala kumwombea mzee wangu ili kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anakwenda kumpa afya njema na anaimarika ili kuona namna ambavyo anapata nafasi kuja kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano.
Uko nani wapi? Ulienda Zanzibar sio kawaida yako.
Yes. Yes.
Ningekujua sana, sio pole sana. Anaendaje?
Asante. Endelea vizuri, kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Anaenda vizuri kabisa.
Yes.
Bana, umezungumzia issue ya nani pale mwisho mwishoni kabisa, yani ungekuwa labda wewe unapewa panga. Yaani umepewa mamlaka ya kutoa mkeka.
Wachezaji 9 Simba wangeondoka Siriano.
Nenda kaniombe uone. 9.
9.
Yes.
Ongeza nani? Labda tu.
Hiyo siri yangu. Kaniombee nikae pale afu uone. 9.
Yes. Bana saa. Mwisho bana. Mwisho kabisa bana KISUGU. Kwenye wizara yetu sasa hivi yuko Mheshimiwa Makonda. Una neno gani la kumwambia?
Kwanza nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Makonda kwa kuweza kuaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Mheshimiwa Rais amekuja katika wizara ambayo mimi naamini kwa sasa tuweze kusema ni wizara nyeti na ni wizara kubwa. Kwa sababu unapokwenda kumzungumzia Mheshimiwa Makonda, amekuja katika wizara ya michezo na sanaa. Taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2027 linakuwa na dhamana kubwa katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo alipopewa dhamana, maana yake Mheshimiwa Rais amemwamini. Aende akamwapprove rais katika kile ambacho alichomwamini, akamwambia Mheshimiwa Rais, umekwenda kuniweka katika sehemu sahihi. Maana yake nini? Tunapokwenda katika mashindano ya AFCON, twende kutengeneza mazingira yawe na tofauti na jinsi ambavyo watu wengine wafanyaje walivyoyaandaa. Binafsi sina mashaka na Mheshimiwa Makonda.
Na mwenzako
Naamini kwamba utendaji wake ni kijana, ni mchapakazi, na kikubwa naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye football pamoja na kwenye sanaa.
Twabori.